E bwana, Baba Levo amepokea tuzo nyingine ya kuwa brand ambassador au vipi of the year mwaka huu 2024, ambapo tuzo hiyo imetolewa tarehe 12 Disemba hii 2024 pale Mlimani City. Hizi ni tuzo za EABC Awards au sio, ambapo East Africa Building and Construction Awards au sio. Utafahamu pia Baba Levo anafanya kazi na kampuni za ujenzi pia, so wamempa hii hapa kama brand ambassador wa mwaka 2024. Baba Levo ameposti hapa tuzo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika, "Asante Mungu, nikiwa hapa Kenya napokea habari njema kutoka Tanzania, nimeshinda tuzo nyingine kama best brand ambassador kupitia EABC Awards," na akaweka emoji za kushukuru. "Asante sana mabosi zangu," akawatagi hapo kwa kunipokelea ya kuwepo Tanzania. By the way, anasema yuko Kenya, kwa hiyo akawatagi mabosi wake kwa kumpokelea. Huyu anasema, "You deserve it my brother, my best brand ambassador for all time, tuendelee kufanya kazi," au sio? So amempongeza hapo. Huyu anasema, "Safi Baba Levo." Huyu anasema, "Digrii za Mwijaku mbona hazimsaidii B Levo bar?" Amemuuliza hapo Baba Levo. Utakumbuka pia Baba Levo wakati anapokea tuzo ya kwanza akasema kwamba yeye anatumia akili zaidi, atumii maneno kama vile ambavyo wakina Mwijaku wanabwatuka bwatuka tu maneno. Yeye akasema kwamba mimi natumia akili kwanza, maneno ama vitendo ndio vinafuata. Huyu anasema, "Na hii vipi sasa, atasemaje kichwa mviringo, maana hapa Wasafi hamna," au sio? So hii hapa ile ya mwanzo kwa mujibu wa hii comment inaonekana Mwijaku alikuwa anasingizia ni tuzo ambazo zimedhaminiwa na Wasafi, lakini hii Wasafi hawapo. Huyu anasema, "Unastahili kaka, you are the best kwa kweli. Mtu akikupa kazi lazima matokeo apate, kwani unaichukua biashara ama taasisi kuwa yako. Hongera mno." Huyu anasema, "Mwaka huu ni wako Baba Levo," akaweka emoji za kucheka. Huyu anasema, "Fundi majumba." Huyu anasema, "Hongera bana, waache washindane kwenye gemu ya muziki, lakini wewe wala una kitu chako tu, tuzo sasa hivi zitakuwa mvua." Wanasema hongera sana Baba Levo. Wanasema, "Umestahili kaka, kuna vitu vichache ambavyo umemzidi Mwijaku pamoja na elimu yake, na hivyo vitu yeye hataweza kuwa navyo, sababu ni tunu kutoka kwa Mungu, na Mungu aendelee kukubariki." Umeelewa vizuri, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema, "Vipi kuhusu kichwa mviringo, yeye hajapokea tuzo?" Okay, Mwijaku anapewa madongo yake hapo. Huyu anasema, "Hapa bado ile ya first time na in America." Okay, wanasema ukiendelea kubeba hizi tuzo sitashangaa kumpita hadi baba yako Diamond Platnumz. Kwa hiyo ndo hivyo, anasema hiyo sasa Platnumz ataivunja. Huyu anasema, "Baba Levo, mpaka tuzo haina jina lako, ina la mtoto au ni utaratibu wa kisasa? Nilidhani nitaona jina lako hapa ila au basi." It's okay. Ndo hivyo Baba Levo bwana amepokea tuzo nyingine hiyo kama brand ambassador. Of course anazidi kuiwakilisha vizuri Tanzania ama kazi yake ya brand ambassador. Okay. Wanasema Diamond amekufunza mbinu nzuri kuwaonesha makampuni kuwa unachukua tuzo nyingi. It's okay. Wanasema kumbe tuzo za kununua. Okay, ndo hivyo, hiyo ni kutokea kwa Baba Levo. Ona mtazamo gani? Amechukua tuzo nyingine hapa au vipi ya kuwa good brand ambassador kwa mwaka huu 2024. Anasema, "With this awards in recognition of Baba Levo as the first runner for outstanding building material brand ambassador of the year 2024, presented 12 December 2024, Mlimani City, Dar es Salaam." Kwa hiyo ndo hivyo, Baba Levo amechukua hiyo hapo tuzo. Mtazamo wako ni upi? Tuambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile vat leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.